اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu na wazee wangu watukufu, kwa fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na karam yake Jalla Jalalu, tumeweza kukusanyika tena kwa muda kama huu, muda mtukufu ma baina al-maghrib wal-isha, katika silsila za durus ambazo zinaendelea kumtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na alhamdulillah tumeelezewa mengi kuhusu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na huu ndo muda wake katika mwezi kama huu mtukufu ambao abraza sallallahu alayhi wasallam, alipozaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika mwezi kama huu. Kwa hivyo ni haki yake kuelezwe mengi kuhusu mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wazee wangu watukufu, mada ambayo tunaizungumzia leo, ambayo tuliopewa kwamba vipi tutamtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mlezi. Vipi tutamtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mlezi? Leo baba na mama wanatambulika kama walezi, au mtu ana mtoto analea, guardian, anaitwa mlezi. Kwa hivyo vipi sisi tutamtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alitumilizwa rahmatan lilalamin, alitumilizwa kwa malimwengu yote, mume, mke, mdogo, mkubwa, vilivyomo duniani vyote akatumilizwa kama ni rahma juu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na sheria samawi ambayo ikawalea hawa, na mpaka leo tukawa katika malezi, tukawa chini ya malezi ya kivuli hichi hichi cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na itaendelea silsila kama hii ila yaumiddin. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa mimi kwenyu nyinyi ili kutimiza au kutimiliza tabia nzuri, tabia njema ambazo zilikuwemo ndani ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa Makka, Makuraish Waarabu walikuwa na tabia nzuri, lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuja kutimiliza au kutimiza yale mapengo yaliyobakia. Walikuwa nayo mambo ya kijahilia, lakini kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yana mapengo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuziba yote, akawacha ala mahajjatin bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, kama qala alayhi salatu wassalam.
Akawacha katika mng'ao mweupe ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia lailuha kanahariha, mfano kama ambao mchana wake ni kama usiku, hatopotea kutoka kwenye mng'ao huo isipokuwa mtu alioangamia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote ilikuwa ni tarbawi, ilikuwa maisha ya kuwalea masahaba radhiallahu anhum. Na hii ni silsila ambayo imetoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlea yeye kwa mafunzo ambayo yametokana yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo ya mbinguni kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, na yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa anafikisha mafunzo kama yale kwa masahaba radhiallahu anhum. Kwa hivyo nitaka tutambue jambo kama hili, kama vile masahaba radhiallahu anhum walivyokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatambua na wakachukua kwake sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio mlezi wao wa kila siku. Jibril alayhi salam anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfikishia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anaifikisha kwa masahaba radhiallahu anhum. Katika hadithi inakuja Sayyidina Umar radhiallahu anhu anatuambia, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh tala alayna rajulun shadidu bayadhi athiyab shadidu sawadi ash-sha'ri la ya'rifuhu minna ahadun wala yura alayhi atharu as-safar. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hivi sisi tulivyokaa, tumekaa, akatokezea mtu shadidu bayadhu thiyab, nguo zake nyeupe, shadidu sawadi sha'ri, nywele zake ni nyeusi, hana nywele nyeupe. Na ilikuwa masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakisifu jambo, wanalisifu kwamba ilikuwa kila jambo lao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mafunzo kwao. Wala ya'rifuhu minna ahadun, hakuna mtu yeyote mwenye kumjua kati yetu sisi. La yura alayhi atharu safar, na haoneshi kwamba ni mtu mgeni ametoka safari, kwa sababu mtu aliotoka safari na wao wako katika jangwa, atakuwa mtu amechoka choka na vumbi, desert life katika Makkah al-Mukarrama. Wala ya'rifuhu minna ahadun. Fajalasa 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a yadayhi ala fakhidhayhi wa qala ya Muhammad akhbirni 'anil Islam. Na asema tukamshangaa huyu mtu, akaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakunja miguu yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile tunavyokaa jalsa ya tashahud. Asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akanyoosha miguu yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa kwa adabu. Kisha akachukua mikono yake miwili, wa wadaa yadayhi ala fakhidhayhi. Hapa dhamir inaweza kuwa inarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au inarudi kwa yule aliyekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani akaweka mikono yake kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ulama wengine wanasema akaweka mikono yake juu ya mapaja yake. Kisha akamuuliza, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, hebu nieleze mimi kuhusu Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa sawm Ramadan wa hajj al-bayt liman istata'a ilayhi sabila. Nguzo tano za Kiislamu ambazo tunajua. Na masahaba radhiallahu anhu wanaangalia yule bwana anaendelea kuuliza, akamwambia sadaqta, umesema ukweli. Akhbirni anil iman, hebu nieleze kuhusu imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kumwamini Mwenyezi Mungu, zote hizi arkani al-iman. Akamwambia sadaqta, umesema ukweli. Masahaba radhiallahu anhu wanashangaa, wanasema faajibna lahu yasalhu wa yusaddiquhu, sisi tukazidiwa na mshangao kwamba huyu mtu kwanza ni mtu ambaye hatumjui, kisha amekuja anauliza maswali na kila akijibiwa anasadikisha jambo kama lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema faajibna lahu, tukashangaa sana. Masahaba wanaangalia, wanachukua tarbia moja kwa moja, malezi ya moja kwa moja. Kisha akamwambia akhbirni anil ihsan, nieleze kuhusu ihsan. Akamwambia al ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama kwamba unamuona Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe humuoni basi ujue wewe yeye anakuona. Qala sadaqta. Yule bwana akamwambia Mtume swalla sallam, umesema ukweli kwa hilo pia. Masahaba wanasema faajibna lahu, tukazidi kustaajabu sisi, huyu ni mtu gani? Kisha akamuuliza Mtume swalla sallam, mata saa, hebu nieleze sasa kiyama kitakuwa lini? Mtume swalla sallam akamwambia mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, yule mwenye kuulizwa hajakuwa mjuzi zaidi kuliko yule mwenye kuuliza. Masahaba hawajui ni nani yule aliyokaa mbele ya Mtume swalla sallam. Mtume anamwambia yule mwenye kuuliza, the one questioning is more informative than the one asking, than the one answering. He is more informative. Yule mwenye kuuliza ana ujuzi zaidi kuliko yule mwenye kuulizwa. Akamwambia basi akhbirni an amaratiha, hebu nieleze basi alama zake. Mtume sallallahu alayhi akamwambia an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata yatatawaluna fil bunyan. Akamweleza alama za kiyama mpaka mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa sisi tunapataka wapi? Masahaba radhiallahu anhu baada ya kikao kama hichi hawajaridhika. Yule bwana akamaliza kikao, kikamalizika, akaondoka yule bwana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mlezi anataka kujua hawa waliokaa mbele yangu wamechukua mafunzo gani. Akawauliza, ataduruna man sail, je, mnamjua yule aliyekuja kuuliza ni nani? Qalu ya Rasulullah, hatumjui. Man sail, hebu tueleze nani yule aliyekuja. Akamwambia dhaka Jibril atakum yuallimukum dinakum. Yule ilikuwa nani? Jibril alayhi salam, amekuja kwa shakli ya mwanadamu, amekuja kuwafunza nyinyi dini yenu. Amekuja kuwafunza nini? Dini yenu. Kwa hivyo hii ni tarbia samawia inaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaipokea masahaba radhiallahu anhum directly. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mlezi, ilikuwa yeye kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amenifundisha mimi adabu, na hakuna mwema mwenye kufundisha adabu kama Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa ahsana ta'dibi, na akanipa adabu nzuri kabisa. Masahaba radhiallahu anhu katika kikao kama kile wakaondoka, ikawa ni wamefaidika na jambo kama lile. Tukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba vipi alikuwa akiwalea masahaba radhiallahu anhum, ilikuwa tabaka zote zilikuwa zikifaidika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama mlezi. Hadithi nyingine tunaambiwa kwamba ambayo ndio imefunika Ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ususuddin, katika mambo ya misingi ya imani, misingi ya aqida, misingi ya tauhid ambayo tunaipokea leo, ambayo inatumika katika vitabu vyote vya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuenda kwa watu wazima kuwafundisha tauhid kubwa kubwa, bali waliopokea hizi usus na misingi ya dini ilikuwa ni vijana wadogo, ghilman. Inakuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipando. Katika riwaya inasema alikuwa nyuma, pengine walikuwa wamepanda ngamia pamoja na yeye. Ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa amepanda nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye ngamia kama yule. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumfundisha, akamwambia ya ghulam, ewe mwanangu, ewe mtoto wangu, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi nitaka nikufundishe wewe maneno machache. Angalia uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtoto kijana, anataka kumweleza mambo makubwa sana, lakini ameanza naye kwa sigha ndogo, ambaye inni uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe wewe maneno machache. Ibn Abbas radhiallahu anhu anaipokea hadithi kama hii ambayo ndio inatumika katika vitabu vya aqida vyote leo. Fungua kitabu chochote cha aqida cha tauhid, lazima hadithi kama hii utaipata katika number 1, 2 au 3. Inni uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe wewe maneno machache. Kisha Mtume swalla sallam anaanza kumfundisha, anaambia ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Mhifadhi Mola wako na yeye utampata na kuhifadhi wewe. Mhifadhi katika amali zako, mhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako, utampata Allah subhanahu wa ta'ala anakuhifadhi wewe. Yani kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala katika taa, kutekeleza maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kumhifadhi Mola wako, na kuepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, umemhifadhi Mola wako. Mtume swalla salam akaanza kumfundisha, idha sa'alta fas'alillah, unapoomba basi muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake msaada nani? Allah. Kisha Mtume swalla sallam akaanza kujenga misingi ya imani ndani ya mtoto kama huyu, mambo makubwa zaidi. Aambia wa'lam anna al-ummata kullaha law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Aambia mwanangu, kaa ukijua kwamba umma wote, watu wote wakikusanyika kuanzia mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, watake kukuletea wewe manfaa, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa jambo gani? Jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Na wakikusanyika wote wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao watake kukuletea wewe madhara juu ya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajakuandikia, lam yadhurruka bishay'in, hawawezi wakakudhuru wewe, illa bishay'in kad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ashakuandikia. Rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf, mambo yote mbele Allah subhanahu wa ta'ala yashaandikwa, kalamu zishaandika na wino ushakauka. Juffat as-suhuf. Anafundishwa nani hapo? Kijana ghulam, hajapitisha miaka mingapi? Miaka 8 9, ndio inaitwa ghulam kwa Kiarabu.
Ulama wanatuambia katika hadithi kama hii tunapokea mafunzo kadha wa kadha. Tunapokea mafunzo mengi katika hadithi kama hii katika ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza kabisa tunajifundisha uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya approach ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba anataka kufikisha jambo kubwa sana kwa huyu mtoto. Atakifikisha vipi? Kwa uslub basit, uslub mahbub. Anamwita ya ghulam, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an al-Karim pale Luqman alipokuwa akimuhusia mtoto wake aambia ya bunayya, ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kijitoto changu. Hii ni moja katika uslub wa tarbawi. Kisha ulama wanatuambia kwamba katika hadithi kama hii inatuonesha at-tadarruj katika kupokea mafunzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumfikisha yeye katika ghaya kubwa, katika kamalia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amemwanzia kwa jambo dogo, ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah. Kisha akaifunga kwamba na yoyote hawezi kukudhuru wewe, chochote hakiwezi kukupata wewe isipokuwa kwa amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni uslub wa malezi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha ulama wanatuambia katika hadithi kama hii kuna at-targhib wat-tarhib, kuna mambo ambayo yanamvutia mtu na kuna jambo linamkhofisha mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemweleza vipi akitaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha pia akamweleza kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kukuhofisha wewe isipokuwa wewe uko katika himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo yote yamejikusanya katika hadithi moja ambayo ni maneno mafupi yanamfundisha huyu mtoto. Hii ni uslub wa malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya masahaba zake ridwanullahi alaihim, ulama wanatuambia malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa baina ya vitu viwili. Malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maisha yake yote kufundisha masahaba radhiallahu anhum ilikuwa baina ya mambo mawili, na mambo yenyewe ni nini? Alkhawfu warraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zake imma ilikuwa ni wa kuwahofisha wao, na jambo la pili ni arraja, kuwapa matarajio mema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo taratan kana yukhawifuhum, mara nyingine anawapa hadithi za hofu ili wanahofe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu unapohofishwa na kitu unakuwa una tahadhari nacho. Unapohofishwa na kitu unakuwa na tahadhari nacho. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataona moto umewaka, mtu amechomeka, ataambia huu ni moto mkhafifu, moto wa Jahannam ni mara 70 mkali kuliko huu. Kwa hivyo ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwahofisha katika ulezi pia. Mara nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia katika masjid, anakuta masahaba radhiallahu anhu wameghafilika kidogo, wanacheka vicheko vikubwa mpaka sauti zinatoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakunja uso wake kwa sababu si mahali pake pale. Unafurahi, ndiyo furaha ipo, tunafurahi, lakini kuvuka mpaka katika kitu, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiweka hudud. Anaambia lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira, mungelijua yale ninayojua mimi mungecheka kidogo na mungelia sana. Kwa hivyo saa zingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahofisha, lakini mara nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa ni bishara, arraja, kuwapa matarajio mema na Mola wao subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana tunakuta aghlab al-ahadith, hadithi nyingi sana zinazungumzia nini? Fadhila ya jambo. Mkifanya kadha wa kadha mutapata hivi. Unakuwa na matarajio mema na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zake ni kuwafundisha wao fadhail za vitu. Ukifanya kitu fulani utapata fadhila kadhaa, ukifanya kitu fulani utapata fadhila kadhaa. Fadhail a'mal, to know the virtue of each and every ibada. Mimi nikiswali sasa hivi nitapata nini? Bali Mtume SAW sallam alikuwa akiwapa mifano na masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakichukua hii mifano wakiingiza ndani ya maisha yao. Hata baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa bado inawajia katika akili zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi. Inakuja katika hadithi moja, Saidina Salman radhiallahu anhu amekaa na mmoja katika masahaba anaitwa Abi Uthman radhiallahu anhu. Wamekwenda mahali wanatembea, Salman al-Farisi radhiallahu anhu anachukua tawi la mti mkavu. Saidina Salman al-Farisi anatikisa lile tawi mpaka majani yote yanapukutika kwenye ule mti. Yule bwana sahaba mwingine anaangalia hichi kitendo, kisha akamuuliza, ala tasalni lima af'alu hadha? Ewe Abu Sufyan, Abu Uthman, huniulizi kwa nini mimi nafanya hivi? Akamuuliza, walima tafaluhu, kwa nini unafanya hichi kitendo? Akamwambia, kuntu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, kama hivi unavyoniona ninavyofanya. Hii inaitwa hadithu tasalsul. Ukisoma katika mustalah alhadith, kuna hadithi inaitwa hadith almusalsal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kitendo, yule sahaba pia akiipokea ile hadithi anafanya kitendo kama alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha anaitoa ile hadithi, na yule sahabi mwingine akiipokea ile hadithi atamfikishia mwenzake, atamwambia atafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaitwa hadithu tasalsul mpaka inatufikia sisi. Kwa hivyo hichi kitendo Salman al-Farisi anasema mimi nilikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti huu, na akafanya kama nilivyofanya, akatikisa lile tawi la mti. Ilikuwa wakati wa masika, mpaka majani yote ya tawi kama lile akapukutika yakaanguka. Akamuuliza, ya Salman, ala tasalni lima af'alu hadha? Akamuuliza, ewe Salman, huniulizi nani sasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Saidina Salman anakumbuka kumbukumbu, ameichukua tarbia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anaifikisha kama vile alivyochukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, mimi lima tafaluhu ya Rasulullah, mbona umefanya kitendo kama hicho? Akaambia, huu ni mfano nakupa wewe ya Salman. Innal mu'min, hakika muislamu mu'min akitawadha udhu wake vizuri, akaswali swala zake tano vizuri, tahattat dhunubahu kama tahattat hadhihi alwaraq min ash-shajar, madhambi yake yanapukutika kutoka kwake kama vile ulivyoona haya majani yanavyopukutika katika tawi kama hili. Kwa hivyo hii ni hadithu tasalsul. Sahaba radhiallahu anhu anaipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mubashar, baada ya miaka anaifikisha kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompa. Alhadith almusalsal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapigia mifano kuwavutia wao karibu. Kama wewe unaweza kufikiri huyu mtu mzima anahitajia mfano mdogo kama hivi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa uslubu wake wa kufikisha mambo ni mwepesi. Sisi kama walezi leo, kama wazazi, mtoto amefanya jambo mara moja, mara huyu yaski. Hawa ni watu wazima, lakini wanapigiwa mifano midogo. Siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa anasema, law anna ahadukum bibabi ahadihim, law anna ahadukum Ingekuwa mmoja wenu fi babi darihi, mbele ya mlango wake, nahran jarin, kuna mto unapita, yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsa marra au khamsi marrat, kila siku anaoga katika mto kama ule mara tano. Hal yabqa min daranihi shay? Anauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anauliza masahaba radhiyallahu, je, katika mwili wake kutabakia na uchafu wowote? Ingekuwa mmoja wenu mbele ya mlango wa nyumba yake unapita mto, kila siku anaoga ndani yake, ndani ya huo mto 5 times a day, je, kutabakia na uchafu wowote ndani ya mwili wake? Qalu la ya Rasulullah, wakasema hakutobakia na uchafu wowote ndani ya mwili wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kufikisha message. Maksudio sio kuoga ndani, kwenda swimming. Maksudio sio unaweza kuwa unamfahamisha mtoto sasa Mtume sasa anataka kufikisha message kubwa, ni watu wazima wale, lakini anawapa mfano mdogo, kwa sababu that's kind of an entertainment. Kuogelea kila siku mara tano. La yabqa min daran. Wakasema ya Rasulullah, haitobakia uchafu wote mwilini mwake. Mtume sasa anakuambia fakadhalikum as-salawatul khams, basi kama hivyo mnavyoona huyo mtu hatobakia na uchafu wote, hivyo ndivyo swala tano zinamfanya mtu, zinamsafisha kutokana na dhambi zake. Kisha Mtume SAW sallam anawasomea aya, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema huondosha maovu. Kwa hivyo katika uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikisha message ilikuwa ni uslub wa kuwafanyia masahaba radhiallahu anhum jambo jepesi na kuliweka katika mfano mwepesi ambao ilikuwa ni sahala kwao, ilikuwa very easy kuichukua, to collect, to implement it in their lives. Wakawa wanatembea kwa ile mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa daiman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila saa akiwapa matarajio mema. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia, law lam tadhnibu la dhahaba Allahu bikum, ingekuwa nyinyi hamufanyi dhambi basi Allah subhanahu wa ta'ala angewaondosha nyote. Wala ata biqaumin yudhnibuna wa yastaghfiruna Allah. Au nani wanaambiwa? Masahaba radhiallahu anhu, ambao mbele yao iko Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya za wahi zinamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia ingekuwa nyinyi hamufanyi dhambi basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa hana haja na nyinyi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeleta watu ambao wanafanya dhambi kisha wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe kwa dhambi zao. Mwanadamu si mkamilifu. Kwa hivyo ikawa wana rajaa, wana matarajio mema kila saa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mtume SAW salam aliwalea katika hali kama hizi. Kwa hivyo katika kila jambo, hii ilikuwa ni Jibril alayhi salam. Kuna mara nyingine Mtume SAW salam alikuwa akiwapigia mfano hai ambao wanaona wao kwa macho yao vitu vikitendeka. Wakati mmoja Mtume SAW salam amekaa na masahaba radhiallahu anhum fi majlisin, wamekaa katika kikao, wanasikiza mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokea mafunzo. Fa aqbala thalathatu nafarin, mara wakaja watu watatu ambao wao hawajui, si miongoni mwao masahaba radhiallahu anhu, si katika watu wa pale. Fa aqbala thalathatu nafarin, walipofika karibu, fadhahaba ahaduhum, mmoja kati ya wale watatu akaondoka. Mmoja katika wale watatu akaondoka. Kisha katika wale wawili waliobakia, aqbala ahadihim wajada furjatan fajalasa fiha, aliangalia majlis kama hivi, msikiti alhamdulillah una nafasi nzuri. Ameingia pale mlangoni akaona kuna nafasi hapa ija Akaenda akakaa katika ile nafasi ambayo ina faragha. Wa amma ahadihim, na mmoja katika wale wawili, fajalasa khalfahum, akaona majlisi kwa hivi, akaenda akakaa nyuma, akaenda akakaa nyuma, na kuna nafasi nyingi, lakini akaenda akakaa nyuma. Mtume swalla sallam ilipokwisha majlis kama ile, kama tulivyosema, Mtume swalla sallam alikuwa daiman anafikisha message kwa masahaba radhiallahu, akiwalea wapate kujua kwamba hichi kitendo kimetokea leo, mnachukua mafunzo gani ndani yake, wawe na ihtimam na lile jambo, wawe na raghba. Akamwambia, ala akhbirukum ani thalath, je, nisiwaambie kuhusu wale watu watatu? Wakasema bala ya Rasulullah, tunataka tujue. Akamwambia, amma ahaduhum, ama mmoja wao, fa'aradha anillah fa'aradha Allahu anhu. Wale walikuwa watu watatu. Yule mmoja alikuja akaangalia majlis akaondoka. Yule ameapa mgongo maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hajamwangalia, amedharau, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwacha na dharau zake. Na katika wale wawili, mmoja wao awa ila Allah faawahu Allah, amejikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala bil amali salih faaqbala Allah Subhanahu wa Ta'ala ilayhi bil qabul, amejikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo jema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkubali. Na yule mwingine watatu au wa pili katika wale alobakia, istahya min Allah fastahya Allahu minhu, ameona haya kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwonea haya. Hapa tunapata tarbia gani katika hadithi kama hii? Tunapata tarbia kwamba muamala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mja wake unategemea na vile wewe unavyoamiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Muamala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inategemea na vile wewe unavyojikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yahdi ilayhi man yunib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mwongozo yule mwenye kujisogeza karibu. Ukijikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupokea kwa mikono miwili. Ulama wengine wanasema yule ambaye aliondoka a'radh alikuwa na chembe chembe za nifaq, kwa sababu haiwezekani ukasikia kuna mahali anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, kuna maneno ya mtume wake, mahali anasifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa moyo wako wewe hautaki majlis kama yale. Al-Allama Abdul Barr anasema huyu ni mtu ambaye ana chembe chembe za nifaq. Kuna nifaq ndani ya moyo wake ndio unamfanya imemfunika akawa hapendi majlis kama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na jambo kama hilo. Kwa hivyo inatupa sisi tarbia. Masahaba radhiallahu anhu, ilikuwa Mtume swalla salam hataki ili jambo liwapite isipokuwa amewafikishia message. Kwa hivyo kila unapojisogeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupokea wewe hivyo hivyo. Mtume swalla sallam, upande mwingine, huu ni upande wa ibadat, upande wa mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume swalla sallam malezi yake kwa masahaba radhiallahu anhu upande wa muamalat pia ilikuwa ni makubwa sana, kwamba vipi mja ataamiliana na mja mwenzake kwa uslub ambao si wa kumdanganya, si wa kumdhulumu, uslubu ambao itakuwa ni muwafaka bainahuma, itakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatilia baraka katika maisha yao, iwe ni baina yake yeye na ndugu yake Muislamu, baina yake yeye na mke wake, baina yake yeye na wazazi wake.
baina yake yeye na mtoto wake, baina yake yeye na majirani zake. Huu ni muamala baina mja na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Kwa hivyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jambo ambalo la udanganyifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anapita katika soko la Madinatul Munawwara, anapita katika wale wauzaji nafaka, grains, ameweka vizuri dengo juu nzuri zinavutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita. Inasema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alipotia mkono wake katika dengo kama zile au nafaka kama ile, ilikuwa ni ngano au moja katika hizi nafaka au shair, alipotia akapata maji maji chini, juu zimewekwa ngano nzuri, chini zilizooza. Jambo kama hili lilimkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale Mtume akafikisha malezi, akaambia man ghashana falaysa minna, yule anayefanya udanganyifu, yule anayefanya ghush, basi sio kati yetu sisi, sio Muislamu. Juzi tumeletewa clip. Yani haya ni mambo yanaendelea, ni tasalsul, kama vile tasalsul ya hadith. Kuna watu wengine wanapokea tasalsul ya mambo ya kiiblisi. Viazi vimepangwa vizuri juu, vimetegeshwa, kumbe vile viazi katikati hakuna kitu ndani, ukigusa vinaporomoka. Sasa wewe uko barabarani njiani, ukaenda kununua, unaletewa haraka, inatiwa ndani ya gunia, kumbe ile ndoo chini haina kitu chochote, zinasetiwa zile viazi. Hii ni ghush. Mtu yuko katika duka lake, hii original, ushamdanganya mtu, kumbe ni namba 2 fake, imepigwa rangi. Yani ni jambo ambalo linaingia katika kila aina ya muamala. Uwe mkweli katika biashara yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-tajiru al-amin as-saduqu al-mu'min ma'a ash-shuhada'i yawm al-qiyama, mfanya biashara mwaminifu, as-saduq, mkweli katika biashara yake. Mwambie mtu ukweli, hii iko hivi, hii iko hivi, hii pesa yake ni kadhaa na hii ni pesa yake kadhaa. Mwache mtu mwenyewe ana khiari ya kuchagua. Lakini kusema uongo, kutia ghish ndani, kufanya hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laysa minna, sio kati yetu huyo. At-tajiru al-amin as-saduq, mkweli, al-mu'min, ana imani ya kisawasawa, akipata anashukuru, akikosa anasubiri. Leo nimepata alhamdulillah, kesho nimekosa alhamdulillah, nitasubiri. Basi almu'min, Mtume swalla salam anampa bishara njema, anasema ma'a shuhadai yawm alqiyama. Huyu mtu mwenye sifa kama hizi atafufuliwa na shuhada siku ya Kiyama. Kwa hivyo tarbia ya Mtume swalla salam ilikuwa ikishumulu kila kitu, miamala ya mja na mja mwenzake. Bali Mtume swalla sallam ilikuwa ikimkasirisha akisikia kwamba fulani amevunja haki ya fulani. Ikiwa baina yako na baina Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumesema Mtume swalla sallam anasema istighfar, fanyeni istighfar, mtakeni Mola wenu msamaha. Lakini ukimkosea mja mwenzako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haingilii kati hapo, inabidi umfuate, umuombe msamaha. Umemtukana mwenzako, umemtukana kwa message, muandikie message ya msamaha. Umemtukana hadharani, itabidi uje umuombe msamaha kwenye hadhara, fi malain, uje umuombe msamaha katika hadhara. Wewe ulimkashifu mwenzako kwenye magazeti ikawa published kila mahali kwamba fulani amefanya kitu fulani, basi ni haki ya msamaha wake kwamba wewe pia uipublish, kumuomba msamaha mtu kama yule kwamba mimi nilikosea na nini hivyo.
Inakwenda hivyo kwa sababu mja Allah Subhanahu wa Ta'ala haingilii kati baina ya mja na mja mwenzake. Wama ana bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siwezi kuwa mimi mwenye kudhulumu waja wangu. Kwa hivyo utasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uambiwe fulani ulimtukana, je, umemsamehe? Mimi sijamsamehe. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haingilii kati, itakuwa ni baina yako na yule bwana. Kwa hivyo kama umemkosea ndugu yako Muislamu au asiyokuwa Muislamu, basi mfuate umuombe msamaha kabla ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko mambo ni mazito ndugu zangu Waislamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa pale pale akichukua action, akamwambia umemfanyia fulani kitendo fulani, mfate muombe msamaha. Vimetokea visa kadha wa kadha katika ahdi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika masahaba amemwita Saidina Bilal radhiyallahu anhu, yabnata amati sauda, yabna amati sauda, ewe mtoto wa kijakazi cheusi. Ikamfikia habari Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ihmarrat wajhahu. Masahaba anasema uso wake ulibadilika, likamkasirisha hili jambo. Akaitwa yule sahaba radhiyallahu anhu, akamwambia mtake msamaha mwenzako, mtake msamaha mwenzako. Innaka mru'un fika aljahiliya, wewe ni mtu bado una chembe chembe za ujahil ndani yako, kwa sababu huu ni ujahil. Kama malezi kama haya yashakufikia, mimi niko baina yenu na bado kuna mambo kama haya yanaendelea. Kwa hivyo jambo kama lile lilimkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba akamtaka Saidina Bilal radhiallahu anhu msamaha, akaweka uso wake chini, akamwambia leo mimi siondoki hapa mpaka unikanyage uso wangu, hiyo ndio itakuwa msamaha wangu. Saidina Bilal radhiallahu anhu kwa shafaka yake na rahma akakataa kufanya jambo kama hili. Akamwambia mimi siwezi kukanyaga uso ambao umeshuhudia Badr, siwezi kukanyaga uso ambao umeshuhudia Ghazwat Badr. Wakaombana msamaha, wakakumbatiana. Ikawa ni sababu ya Mtume swalla sallam kufurahi, akaona hili jambo na likamfurahisha. Kwa hivyo Rasulullah swalla sallam alikuwa akiwapa malezi ya direct, na sisi tuchukue mafunzo kama yale. Leo umemkosea ndugu yako Muislamu, mfate, mtake msamaha. Tusiwe wenye nyoyo ngumu, la, mfate ndugu yako Muislamu, mtake msamaha, kwa sababu mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi hatuiwezi. Kwa sababu katika hadithi Mtume swalla sallam aliposema kwamba atadruna manil muflis, munamjua nani aliyefilisika? Na kama kawaida yetu sisi, hata wewe ukiulizwa leo mtu aliyefilisika ni nani? Ukimuuliza mtu hapa Nairobi, do you know someone who is bankrupt? Atakwambia huyo ni mtu alikuwa tajiri alafu akaishiwa, si ndio? Huyo ni mtu alikuwa tajiri alafu akaishiwa. Au masahaba radhiallahu anhu wakasema al-muflis man la dinara lahu wala dirham. Sisi tunajua mtu aliyefilisika, mtu hana shilingi wala hana peni, huyo ni muflis. Mtume swalla salam akaambia huyo si muflis. Al-muflis man yati yawm al-qiyama wa lahu a'malun ka'amthali al-jibal. Muflis, mtu aliyefilisika ni yule atakuja siku ya Kiyama atakuwa na amal nyingi sana kama jabali. Walakin yati qad shatama hadha wa qad sabba hadha akhadha mala hadha, atakuja na amal nyingi sana kama mfano wa jabali, lakini anakuja amemtukana huyu, amempiga huyu, amechukua mali ya yule. Atasimamishwa mbele ya mahakama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekuja kudai haki zao, na deni haki yake ingefanywa nini? Kulipwa, sio?
Sasa siku ya Kiyama deni linalipwa vipi? Kule hakuna shilingi wala peni, tumesema. Utalipa vipi? Mja akiondoka anaondoka na amal. Akiondoka anaondoka na nini? Amal. Sasa if you want to know how much is in your account, Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Anza kuhesabu sasa hivi, how much do I have in my bank account ya akhira. Zile amali zako umetayarisha kiasi gani? Na kama ushaziandaa ziko vipi? Have you secured it? Si leo tunaambiwa get a secured loan, sio? Mnaorodheshewa kila mahali katika kila benki na kuvutia kwake, get a secured loan. A secured loan, sijui mabond nini, kila mmoja anakuonyesha kwamba hii sisi, if you take it with us, you'll be secured. Ghurur za kidunia. Khazina na benki kuu ni ya amal, tutayarishe. Get a secured account with Allah subhanahu wa ta'ala. Tayarisha akhira yako na kusecure amali yako. Utaifanya vipi? Kwa ikhlas, huo umetenda matendo yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itakuwa secured account, secured loan. Kwa hivyo wewe utafanya amali zako kwa ikhlas, itakuwa ile umeifunga wewe, umeiwekea security. Lakini ukifanya amal bila ikhlas, habaan manthura, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaan manthura. Wataleta amal nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini zitapukutika kama vumbi. Haba, nimefanya kwa sababu fulani anione, nimefanya kwa sababu ya kadha. Na hawa ni watu daima tunasikia mashekhe tunaambiwa kwamba katika watu wa kwanza kwanza kuingizwa motoni ni watu ambao wamefanya amal liyuqal, ili isemekane. Atakuja alim ataulizwa, wewe ulifanya hii kwa ajili ya nani? Sema ya Allah, mimi nimesomesha kwa ajili yako, nilitaka ilmu kwa ajili yako. Anambia la, wewe hii ilmu umeitafuta liyuqal, isemekane, msomi, mjuzi. Waqad qila, na alhamdulillah duniani kushasemwa sana, profesa, sijui nani, kila aina majina ulipewa. Kwa hivyo wewe yako ya duniani ushapata, lakini hapa hukufanya, hukuifanya kwa ajili yangu. Anachukuliwa yule bwana, tushab bihi ila nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na jambo kama hilo. Atakuja mujahid pia hivyo hivyo. Atakuja mtu alifanya infaq mali yake, lakini hakuifanya kwa ajili ya Allah, amefanya kwa ajili ya kujionesha, tushab ila. Kwa hivyo hii ni mifano Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapa masahaba radhiallahu anhum, ili na sisi tuchukue katika mfano kama ule, kama mlezi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati unakimbia, wacha tuingie katika sehemu nyingine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa mara nyingi akiwashajiisha masahaba radhiallahu anhum. Sio kila mara akiwapa mafunzo tu, saa zingine alikuwa akiwashajiisha, fulani amefanya amal, mashallah, hii kitendo chako hicho ulichokifanya leo ni kitendo kikubwa sana, kitakufikisha wewe kadha wa kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam wamekaa na masahaba radhiallahu anhum, inasemekana ilikuwa ni wakati wa dhuha au kabla zawal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anauliza, man asbaha minkum alyawma saima, nani kati yenu leo ameamka hali ya kuwa ana saumu? Masahaba kimya, mara wanaona mkono, anaambia ana ya Rasul. Ikiangaliwa nani? Saidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, mimi nimeamka hali ya kuwa nimefunga leo. One point. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaangalia tena masahaba radhiallahu anhu, anauliza, man minkum alyawma shahida janazatan, nani kati yenu leo amehudhuria janaza, ameenda kuzika? Masahaba kimya.
Saidina Abubakar radhiallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaangalia tena, anasema man minkum alyawma aada maridhan, nani leo kati yenu amemtembelea mgonjwa? Masahaba kimya. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, mimi leo ya Rasulullah nimemtembelea mgonjwa, radhiallahu anhu warda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaangalia tena, kisha akauliza, man at'ama minkum alyawma miskina, nani kati yenu leo amemlisha maskini? Masahaba kimya. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah nimefanya hilo leo. Sasa hii si ria, hii sio pride, sio kujionyesha, sio fakhri. Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kushajiisha, anataka kuwashajiisha. Kama mimi sasa hivi naweza nikajua katika watoto wangu fulani amefanya kitendo fulani, lakini wacha niilete katika uslub ili na wale wengine pia wapate nini? Moral, wapate himma ya kufanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, majtama'na fi mri'in illa adkhalahu Allahu aljanna. Hivi vitendo vinne ulivyovifanya leo havijakusanyika katika mtu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika nini? Janna. Kwa sababu ni vitendo vyote vya khair, haviwezi kukusanyika kwa mara moja isipokuwa huyu ni mtu wa peponi. Wewe umepiga A, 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 A katika kila kitu. Ndio maana wale watu ambao watakaopewa vitabu vyao vya mkono wa kulia, the first indication. Leo si tunapewa wao waliofanya mitihani, Kwanza inatoka nini ile slip, sio? Kabla ya kutoka ile shahada ya asli inatoka slip. Sasa ile slip inakupa indication. Leo nilikuwa nyumbani after asr, mmoja katika mtoto wa ndugu zangu amekuja amefurahi, aambia uncle, shule yetu sijui imetoka nini, haijatangazwa rasmi, wamepata fununu tu shule. Wamefurahi, anasema shule yetu imetoka namba 2 katika the whole of Kenya. Masrur. Sasa siku ya yaumul mahshar pia itakuwa hivyo hivyo. Wale ambao watajua hisabu zao zitakuwa vipi? Sasa kuna hisabu kubwa, itakuwa wanapokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia. Leo result slip yako ikiwa nzuri, unataka kumuonesha kila mtu, angalieni, angalieni. Wanasema ha umqra'u kitabia. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Wale ambao watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, this is the first indication ya pass mark. Hisabu zao zitakuwa ni nyepesi. Kwa hivyo daiman pia katika dua tunafaa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Allah, tupe vitabu vyetu kwa mkono wa kulia. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Na wale ambao watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, tayari hiyo ni first indication kwamba wewe kaa tayari huko, hiyo certificate haiko sawa, hiyo certificate haiko sawa. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, anasema laiti mimi nisingepewa kitabu, sitaki kujua hata nini mo ndani yake. Unaona hata mwanafunzi akifeli hataki hata kuulizwa ulikuwa vipi, ilikuwa nini. Kwa hivyo hii siku ya Kiyama pia itakuwa ni hivyo hivyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe sote inshallah vitabu vyetu kwa mkono wa kulia na hisabu zetu ziwe nyepesi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwashajiisha na akifanya tafaqud al-ahwal, akichukua hali za masahaba radhiallahu, akitaka kujua fulani amefanya kitendo fulani, fulani amefanya kitendo fulani, anampongeza kwa kitendo kama kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zingine anaweza kauliza kwamba ayu ayatin a'zam fi kitabillah, ni aya gani kubwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu al-Quran?
Masahaba wanaanza kufanya brainstorming, aya gani fulani anasema aya fulani, fulani anasema aya fulani. Sayyidina Ubay bin Ka'b anaambia, ya Rasulullah, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mtume SAW sallam anampongeza, anaambia liyahnaaka al-ilmu ya Abal Mundhir. Anampongeza, anaambia yani hani'an laka bil ilm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa pongezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ilmu wewe. Anampongeza. Kwa hivyo hizi ni uslub tarbawia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, za ulezi kwa masahaba radhiallahu anhu, akiwashajiisha. Tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akizungumza saa zingine yuraddid alkalimat miraran, anaweza akataja jambo akalirudia mara tatu. Pengine mtu hajafahamu mara ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anarudia maneno yake, anarudia mara ya kwanza, anarudia mara ya pili, anarudia mara ya tatu, mpaka inaingia kwamba kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam amekusudia ile jambo. Si tunasikia ile hadithi kwamba mmoja katika masahaba radhiallahu anhu amkuja akamwambia, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nipe mimi wasia, ni usia ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maneno machache tu, akamwambia la taghdhab, usikasirike. Yule sahaba anasema faraddada miraran, akarudia tena na tena, akamuuliza ya Rasulullah ausini. Pengine anaona atapata advice nyingine, nishapewa advice ya kwanza usikasirike, can you give me a second advice? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la taghdhab, usikasirike. Akarudi tena akamwambia ya Rasulullah ausini. Ushapata advice ya kwanza, ushapata advice ya pili, advice ya tatu nataka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tena nini? La taghdhab, usikasirike. Usifanye nini? Usikasirike, kwa sababu ukiweza wewe kucontrol ghadhabu yako, hayo mengine yote itakuwa sahala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba mmoja wenu akishikwa na ghadhabu, ikiwa amesimama basi na afanye nini? Falyajlis, basi akae. Don't take a judgment when you're angry. Umekasirika, usichukue judgment yoyote, usifanye hukumu ya kitu chochote pale una hasira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu ukiwa umekasirika hali ya kuwa umesimama basi ukae, ukiwa umekaa basi lala ubavu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mtu akikasirika aende atawadhe, kwa sababu alghadhab min ash-shaytan, ghadhabu inatokana na nani? Shaitani. Unapotia udhu shaitani anakimbia. We jaribu. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunapokea malezi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi tu hatujakaa tukayatafakar malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupitie malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifundisha nini masahaba zake? What did they learn from the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Mimi nikiwa na ghadhabu, hebu jaribu ukae, angalia hasira yako itapungua. Jaribu nenda katawadhe. Je, hasira yako itapungua? Kwa sababu ni mafunzo yametoka kwa as-Sadiq al-Masduq sallallahu alayhi wasallam, mkweli wa wakweli. Juzi juzi tu ndo utaletewa kwamba scientist fulani amesema kwamba if the pressure is too high, spray water on yourself, sijui itapunguza nini. Yes, nimesikia kwa hili jambo tushaelezewa 1400 years back kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumepokea malezi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na malezi haya yalifanya tasalsul kwa sahaba radhiallahu anhum, ikawa ni maisha yao ya kila siku. Nitamalizia na kisa ambacho bagi masahaba radhiallahu anhum walipokuwa ishatarasakh malezi kama haya kwao, ikawa Ni maisha yao mpaka baada ya kufa kwake sallallahu alayhi wasallam. Iliendelea silsili kama hii kwa khulafa ar-rashidin, sahaba radhiyallahu anhum, tabi tabi'in, tabi'in tabi tabi'in, na mpaka waliofuatia baada yao. Tunaelezwa kwamba wakati wa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kulitokea kisa, na kisa kama hichi tunaelezewa, ulama tarikh wanaeleza kwamba ilikuwa Saidina wakati wa khilafa Saidina Umar radhiyallahu anhu, wamekuja vijana wawili hali ya kuwa wamemshika kijana mmoja, wakamleta mbele ya Saidina Umar radhiyallahu anhu. Sasa sahaba radhiyallahu anhu wanaona kitendo kama kile, wanasema shabun, tumeona kijana amevaa nguo nzuri, haoneshi kwamba ni mtu ambaye ni mtu mbaya, na ana athar ya ucha Mungu ndani yake, lakini ameburuzwa akaletwa mbele ya Saidina Umar radhiyallahu anhu na vijana wawili. Saidina Umar radhiyallahu anhu akataka kujua kuna nini kinaendelea, akaambia ma khatbukuma, kuna nini, kuna jambo gani? Akaambia ya amira almu'minin, sisi tumemhudhurisha huyu mbele yako, qatala abana, huyu amemuua baba yetu na akawa anakimbia, sisi tumemshika na tuweza kumhudhurisha mpaka mbele yako. Wakaja Sayyidina Umar radhiallahu anhu ashasikia kwa upande wao, akamwambia unasema nini kuhusu hili jambo, madai ya hawa ndugu wawili? Kaambia Amir almu'minin, hakika wanalolisema ni kweli, wanalolisema ni kweli kwamba mimi mkononi mwangu amekufa baba yao. Akaambia na ilikuwaje? Akaambia Amir almu'minin, mimi nina shamba langu, na katika shamba kama lile mimi nafuga ngamia wangu, wa hunaka hait, na kuna fence imezunguka shamba langu, na upande wa pili pia kuna shamba lingine. Mmoja katika ngamia zangu ambao mimi ninawapenda, ngamia kama yule ana afya nzuri, ni kipando kizuri, ambao ni katika ngamia ambao mifugo wangu ninawapenda, alikuwa amevuka mpaka kidogo, akaenda upande wa pili. Fa ata rajulun, akaja mtu akampiga yule ngamia, ikawa ni sababu ya yule ngamia kuanguka, kufanya nini? Kufariki. Alimrushia jiwe yule ngamia, lile jiwe likaenda likamgonga ngamia kama yule, akaanguka akafa. Mimi kwa ghadhabu, niliposhikwa na ghadhabu, nikachukua lile jiwe nikamrudishia yule bwana, ikampata kwenye kichwa, ikawa sababu ya yeye kuanguka kufariki. Saidna Umar radhiallahu anhu akamwambia, kwa hivyo umekiri kwamba huyu bwana amekufa mikononi mwako. Wama alaina illa alqisas. Katika sheria ya Kiislamu ukiua, man qatala nafsan, ukiua nafsi basi lazima ufanyiwe qisas. Kwa hivyo sisi wewe tutakufanyia qisas, kama umekiri hili jambo tutafanya qisas. Je, una jambo la kujitetea? Do you have any other eyewitness? Akasambia wamesema ukweli na ni hivyo na kama nilivyokuambia. Kwa hivyo sisi tutakusimamisha wewe qisas, naktasu minka. Je, muna jambo lingine nyinyi ndugu wawili? Akamwambia sisi tunataka tu wafanyiwe haki, na haki ya muuaji ni kuuliwa. Umeua na wewe utauawa. Wale vijana wawili wakakataa kumsamehe. Kwa hivyo akaambia, ya Amira almu'minin, mimi nina ombi moja, nina ndugu yangu Ambayo ni mdogo, umri wake mdogo, ni mtoto wa ammi yangu, niliachiwa mimi kumlea, ni yatima. Kabla babake kufa, kuna mali kidogo aliniachia ambayo nimeiweka mahali, na ikiwa mimi nitaondoka na hakuna mtu atamuonesha ile mali, basi yule mtoto ataangamia na itakuwa ni sababu ya ile mali kupotea. Kwa hivyo nakuomba tumhilni, unipe siku tatu, thalathan, uniache mimi siku tatu niende nimalize, nifikishe likulli dhi haqqin haqqahu, nifikishe kila haki kwa mtu wake, kisha mimi nitajitokeza mbele yako unifanyie qisas. Masahaba radhiallahu anhu wamekusanyika hapo, wanashuhudia kitendo kama hichi. Wewe ushapata warrant arrest, yuko mbele yako suspect, ashatiwa pingu na polisi, si ameletwa mbele yako, ati umwachie aende bila security yoyote? Inawezekana hiyo? Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaangalia akasema, nitakuacha vipi mimi bila dhamana yoyote? Una dhamana gani kwamba mimi nikuachie wewe uende filbadia nyumbani kwako, alafu tuwe na uhakika kwamba utarudi na haki haijafanyika? Yule bwana akaangalia akamwambia, man yadhmanuka, nani atakudhamini? Masahaba radhiallahu anhu wanaopokea hii hadithi wanasema, walaysa minna man ya'rifuhu, hakuna yoyote kati yetu ambaye alikuwa anamjua yule kijana. Hakuna mtu yoyote anamjua yule kijana. We just a stranger comes anakuambia, bwana nichukulie guarantee, bwana nichukulie guarantee. Can you do that? Alafu kesho you be handled responsible. Kampuni zingine zinakuandikia kabisa, we do not accept liability. Sio? No one wants liability. Kwa hivyo yule kijana akiangalia akamuona Saidina Aba Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, akamwashiria kidole Amir al-Mu'minin, akaambia huyu atandhamini mimi, akikusudia Abi Dharr Al-Ghifari. Sasa Saidina Abu Dharr hamjui, lakini alipoashiriwa na akimwangalia yule kijana akamwonea huruma, akaambia ya Amir al-Mu'minin, mimi nitamchukulia dhamana, mimi nitamchukulia dhamana. Amir al-Mu'minin anamwambia, unajua ni jambo gani unajiingiza ndani yake? Wewe unaelewa ili jambo ambalo unajiingiza? If he doesn't turn up in 3 days, nani tutamchukulia qisas? Ni wewe, kwa sababu wewe ndio umechukua responsibility. If he flees and gets away with this, ni wewe ndio tutakuchukulia. Ya Aba Dharr. Saidna Umar anamuuliza, unajua ili jambo ambalo unali? Akaambia, ya Amir al-Mu'minin, mimi namchukulia dhamana, mwache aende kwa watu wake. Bas sahaba wote wakaingia majimaji pale, jasho linawatoka. Je, hii kadhia how will it turn out? Akaondoka yule bwana na wale ndugu wawili wakaambiwa, subirini, tumempata mdhamini, mwache huyu aende kwa muda wa siku tatu. Zikapita siku tatu, rawi anasema zikapita siku tatu. The third day sasa inaenda kuisha, kabla ghurubi shams, siku inaisha wakati jua linapozama, imeshafika wakati kabla ya maghrib. Sayyidina Umar radhiallahu anhu ashaita watu an yajtami'na, kwa sababu wale vijana wamekuja baada ya siku tatu, ndugu wawili kutaka kujua how their case went. Je, vipi hii mahakama? Wakaja, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaita watu wote wakusanyike. Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari akaja pia, wanasubiri. Kabla ya kutua jua kwa kidogo tu, mara yule kijana akatokezea, akaja akajihudhurisha mbele ya Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akashangazwa sana, akaambia, wewe you are free, Ulikuwa uko free, ungekimbia tu, ilikuwa hakuna mtu wa kukufata. La naarifuka, hatukujui, wala na'lam maljaak, wala hatujui umeelekea wapi wala kwenu. You are a stranger totally to us, hatukujui, ungekuwa ni ndo fursa yako kukimbia. Akaambia, ya Amirul Mu'minin, mimi nimehofia watu waseme kwamba dhahaba alwafa anin nas, kwamba kutekeleza ahadi kumeondoka kwa watu. Kwa hivyo mimi sitaki hilo jambo lisemekane katika mujtamaa. Sisi ni mujtamaa tumepokea malezi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kwamba jambo kama hili lizungumzwe katika mujtamaa wetu. Kwa hivyo mimi nimetaka kuondoa shaka kama hii. Kwa hivyo leo mimi nimejitokeza ili haki ifanyike. Mtume Saidna Umar radhiallahu anhu akamwangalia Aba Dharr akamwambia, na wewe ya Aba Dharr, nini kilichokufanya uchukue dhamana kwa mtu kama huyu? Akamwambia, ya Amir almu'minin, mimi nimechukua dhamana ya huyu bwana kwa sababu khashitu an yuqal dhahaba alkhair anin nas, kwamba khairi ishaondoka kwa watu. Jamani, mtu amekuja hana uovu wowote, hajafanya nyinyi hamumjui. Kwa hivyo mimi nimehofia kwamba isemekane katika watu katika mujtama ambao waliopokea malezi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna khairi tena. Kwa hivyo kwa sababu ya hofu kama hiyo mimi nikamdhamini. Wale ndugu wawili walipoona jambo kama lile, pale pale wakalizwa sana na lile jambo, wakalia, hawakuamini, they didn't believe their eyes, wakalia wakalia sana. Ambia, ya Amir almu'minin, na sisi tumemsamehe huyu bwana, sisi tumemsamehe huyu bwana kwa huu ukweli wake. Saidna Umar radhiallahu anhu akamwambia, nini kimewafanya mumsamehe? Jambo gani la msingi linawafanya mumsamehe? Akamwambia, ya Amir almu'minin, sisi pia tumehofia leo kwamba isemekane kwamba msamaha haupo tena kwa watu, alafu kwamba imeondoka msamaha kwa watu. Watu leo walopokea malezi kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mujtamaa kama huu haumna tena msamaha. Ikawa ni sababu ya yule bwana kusamehewa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo tarbia aliyotuachia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malezi aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi aturuzuku tena insha Allah sifat kama hizi zihuyike tena ndani ya majumba yetu, zihuyike tena ndani ya mama zetu, zihuyike tena ndani ya watoto wetu. Na zitahuyuka vipi? Kila saa sisi kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwazungumze masahaba radhiallahu anhum. Leo tunawekewa, tunaambiwa stars, celebrities, sijui nini. The biggest celebrities and celebs and our stars are the sahaba radhiallahu anhum. Hii ndio tarbia waliotuachia. Kwa hivyo tuwe ni mfano wa kuchukua kwa masahaba kila saa. Innahu waliyu dhalika walqadir alayh. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
Nzuri